Ya mawiyo esitwa kwa ni Tery Wanzau katika toa mauvoo ala.
Sauti ya kuvutia kwenye mitambo, akiendelea kufanya kazi yake kama mtangazaji wa habari na pia mhariri wa habari kwa lugha ya Kikamba.
Stephen Kalonzo Musyoka na ula wa muthocha CMB Prezo.
Akitabasamu, angalau anajituma kufanya anachopenda, ila ndani ya moyo ni majonzi na machungu tele.
Mamangu alijiua nikiwa mtoto mdogo. Nilikuwa darasa la 8. Wakati huu nilikuwa mtoto mchanga, sikuwa najua hata kutofautisha kifo na uhai ni nini. Lakini alipoondoka katika maisha yetu ikawa ndio mwanzo wa shida kuingia katika maisha yetu.
Naam, na inabidi kupambana na panda shuka za maisha akiwa yeye na nduguze wawili, kwani alilazimika kuishi katika nyumba ya watoto pasi na kujua ni nini hasa kilichosababisha mamake kujitia kitanzi, hususan wakati huo ilikuwa kama miko kuzungumzia na hata kuona mwili wa mwenda zake iwapo alijitoa uhai.
Mimi huambiwa kwamba alikunywa sumu ya kunyunyuzia mimea inaitwa diasenol, lakini jamaa wangu wa nyumbani hawakuwahi nieleza kabisa jambo ambalo lilifanya akakunywa sumu.
Na ni hali ambayo wengi nchini wanapitia, Kenya ikiwa katika kigezo cha 114 kati ya mataifa 175 ambayo visa vya kujitia kitanzi vinashuhudiwa.
Imekuwa ikikumba vijana wengi nchini. Ukiangalia watu wenye umri wa miaka 15 hadi 35, hiyo nambari inaenda ikiongezeka kila wakati.
Kulingana na mshauri nasaha Nancy Kabiru, kuna sababu nyingi ambazo huchangia katika kusukuma mtu kutaka kujitia kitanzi na tabia ambazo wapendwa wake wanapaswa kuzingatia iwapo anaelekea kufanya uamuzi kama huo.
Mamangu hakutupatia hiyo fursa. Alijitoa uhai, sijui kama alikuwa anatupenda, sikuwaelewa.
Suicide haina warning kwa sababu hawa watu hawakuambii ni lini watafanya hivyo ama atafikia hiyo kiwango, lakini hizo symptoms utaona ni kwamba mtu ameanza kuwa they have regressed. Kama kijana na umri wa miaka 25 unaona amerudi, haezi hata jiamulia leo nifanye hii, kesho niende nitafute kibarua wapi ama niongee na nani.
Leo ikiwa siku ya uhamasisho dhidi ya vitanzi duniani, Kenya haijaweza kuchukua swala hili na mvuto unaostahili, kwani hamna data ya vitanzi wala vituo vya ushauri nasaha vya umma. Kazogunga, Runinga ya Citizen.